Mheshimiwa Bunge, miongoni mwa wanazuoni huwa kuna mjadala usioisha wa nani mkubwa kati ya serikali, mahakama na bunge. Mjadala huo huwa hauishi kwa sababu mwisho wa siku kuna wanaofikiri au wanasema kwamba serikali ndio mkubwa, kuna wanaofikiri na kusema mahakama ndio mkubwa, na wana sababu zao na za msingi kweli kweli, na kuna wanaofikiri na kusema kwamba bunge ndio mkubwa, na nao wana sababu zao nzito. Mimi si mmoja wa waumini wa sababu zozote zile katika makundi haya, ikiwa ni pamoja na hili la kwetu sisi, kwa sababu ni mjadala mkubwa wenye sababu nyingi sana. Unafika mahali inategemea na nchi yenyewe ilivyo na mazingira yake. Na wale ambao wanasema bunge ni mkubwa, wao huwa sababu zao ni zifuatazo. Kifupi sana, wanasema bunge linatunga sheria, ndio maana ni mkubwa. Mahakama inatafsiri sheria zilizotungwa na bunge. Sasa wewe kama unaletewa alafu ndio unatafsiri, basi aliyekuletea ndo mkubwa, japo unaweza kufuta baadhi yake. Hao wanavyofikiri. Wanasema serikali yenyewe inatekeleza sheria ambazo zimetungwa na bunge, kwa hiyo bunge ndio mkubwa. Hao wanaofikiri hivyo, nimesema mimi sio mmoja wao. Kwa hiyo mara nyingi lawama nyingi zinazotupwa kwa bunge huwa ni zaidi zaidi kwa wale wanaofikiri katika utaratibu huo. Kwa hiyo hutupa lawama nyingi sana kwa spika na kwa bunge, hata zile ambazo kwa kweli wakati mwingine si lazima sana. Lakini kwa ujumla, waheshimiwa wabunge, ningeomba sana tuwe makini sana tunapokuwa tunalizungumzia bunge letu wenyewe, na hasa tunapokuwa tunamweka spika katika Kiingereza inaitwa bad light bila sababu. Kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaiaibisha taasisi yetu. Kama ni la kweli sema, kama si la kweli si vizuri sana. Na mimi huwa sio mtu nayejibujibu sana mambo. Mheshimiwa Zuberi Maulid yuko hapa na wengine mliokuwepo bunge la 9. Moja ya sifa za Mheshimiwa Sita ni kwamba alikuwa anajibu papo kwa papo kwa kila jambo, yani anaanza nalo hilo hilo. Sasa mimi huwa sijibu haraka, kwa hiyo inachukua muda. Kila mtu yuko vile alivyo. Lakini huko upotoshaji mwingi ambao huwa unatembea tembea, huwa sijaribu kujibu kila mmoja wapo, lakini mengine inakuwa haivumiliki. Kwa mfano, Mheshimiwa Kubenea amekuwa mara kadhaa akifanya vitu ambavyo kwa kweli vinafedhehesha taasisi yetu na wakati mwingine mimi mwenyewe. Lakini kuna maneno ameyasema sema huko kwenye makanisa, asijue kama madhabahuni ni mahali patakatifu, inatakiwa useme ukweli mtupu. Yeye anasema sema tu. Kwa hiyo kwa hayo aliyosema ambayo sitaki kuyarudia, naagiza yafuatayo. Kwanza, kamati ya Mheshimiwa Adadi ambayo inashughulikia yale mambo yetu ya usalama wa wabunge, muite haraka sana ili aende kuisaidia, kwa sababu inaelekea anafahamu vizuri zaidi kuhusu yaliyompata Mheshimiwa Tundu Lissu na kadhalika. Kwa hiyo aje aisaidie kamati. Na moja aliyonituhumu mimi ni kwamba nimelidanganya bunge kwa kutaja idadi chache za risasi ambazo zilipigwa kwenye gari la mheshimiwa. Na wakati nasoma taarifa ile ambayo nilisoma kwa taratibu sana na kwa upole sana, nilieleza idadi ya risasi na nikasema nukuu yangu ni kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma na nikamtaja na jina lake. Kwa hiyo ukinituhumu mimi kama nimelidanganya bunge, ndugu yangu, basi muiteni na yeye atakuwa na anaelewa vizuri hizo risasi na aina ya bunduki atawasaidia vizuri zaidi. Maana wakati mwingine tunashughulishwa hapa, kumbe matatizo yako umuhumu. Yeye anaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo muiteni haraka. Lakini pili, haya ya spika kwamba ni muongo, hayo kamati ya maadili muiteni huyu huyu aende naye akathibitishe uongo wa spika aliosema madhabahuni, maana kausema kwenye kanisa. Nafikiri tunajua wote jinsi ambavyo vitabu vyote vya dini vinasema usiseme uongo. Sasa mheshimiwa mbunge ukisema uongo tena madhabahuni, hatuwezi kujichukulia kama ni jambo dogo. Kwa hiyo kamati zote mbili zilishughulikie kwa kadiri watakavyoona inafaa, lakini tukianza na kamati ya Adadi kwa haraka. Kwa hiyo popote pale alipo, naagiza katibu wa bunge huyu mheshimiwa atafutwe, aletwe kwenye Kwenye kamati ya adadi kesho kwa utaratibu wowote ule. Wapo katika lile nilosema la supremacy waliokuwa wanasema Mheshimiwa Spika alikosea utaratibu aliotumia katika kuhendo zile ripoti mbili, moja ya almasi na nyingine ya Tanzanite. Kwa nini hakuleta ripoti zile ndani ya ukumbi wa Bunge? Na ni vizuri kufikiri hivyo, wala hamna tatizo, lakini inapokuwa baadhi ya mambo haya yanafanywa na wabunge wazoefu inakupa shida kidogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Zitto Kabwe na yeye akatutuhumu sana na akatuweka kwenye picha moja mbaya sana katika jamii. Kwa hiyo ni vizuri akapata nafasi ya kusikilizwa pia katika kamati ya maadili, huenda ana sababu za msingi. Kwa hiyo na yeye kwa wakati mwafaka naagiza aitwe katika kamati ya maadili, ahojiwe kwa lugha zile alizozitumia katika mitandao kuhusiana na muhimili wa bunge kuwa umewekwa mfukoni na muhimili fulani. Kwa hiyo hilo nalo aje awathibitishieni, aje na vielelezo vyake. Lakini kwa sababu tuna na wabunge wageni, wengine tumewapisha leo, wanaweza sielewe haya mambo, yanataka ukae hapa muda kidogo uweze kuyafahamu. Kamati mbalimbali za uchunguzi wa mambo au ufuatiliaji huundwa kufuatana na kanuni kwa utaratibu tofauti tofauti. Kamati inaweza kaundwa au tume ikaundwa kutokana na pendekezo linalotokana na kamati za kawaida za bunge ambazo mnakuwa mpendekezo mmelileta hapa. Na kwa maana hiyo spika huwahoji nyinyi, je, mnaafiki hiyo tume iundwe? Mnasema mlio wengi ndiyo, basi inaundwa. Chombo hicho kikiundwa, au mbunge mmoja wewe umeleta hoja yako, lakini wabunge wote wakaikubali humu ndani, kwa hiyo chombo kikaundwa kwa ajili ya kufuatilia jambo hilo au taratibu mwingine wowote kwa maana hiyo, basi taarifa hiyo italetwa pale pale, kwa sababu nyinyi ndio mliosema kwamba chombo hicho kiundwe kiende kafuatilia jambo hilo. Ndio utaratibu wetu wa kibunge. Katika jambo hili la almasi na Tanzanite, ni lini mlihojiwa nyinyi wabunge na mkaazimia kwamba paundwe kamati za kufuatilia mambo haya? Ni lini mbunge yeyote kati yenu alisimama na kusema kwamba tuunde kamati maalum kwa ajili ya kufuatilia almasi au Tanzanite? Anaitwa nani jina lake? Ni mimi spika, niliona busara ya jambo hilo, nikasema mimi, nikaunda mimi, na nikaeleza historia ya jambo lenyewe kidogo kwamba na kamati itafanyaje kazi. Nikasema kamati hizi ni kamati za ushauri, sio za uchunguzi, za ushauri. Lengo lake ni kuishauri serikali, lakini kamati za spika wataniletea ushauri wao, na mimi nikaeleza pale wakati naunda. Moja niliunda, baadaye nikaunda kama wiki mbili ya pili, na kila moja nikaeleza maneno yale yale. Watafuatilia mambo haya, wataniletea taarifa, na mimi nitaipa serikali kwa kumpa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Waziri Mkuu akiwa amekaa hapa, ili serikali iweze kutekeleza. Nilieleza utaratibu wote. Kwa hiyo kamati zetu zimefanya kazi nzuri kwa niaba yetu, zimemkabidhi spika. Badala ya spika kuikabidhi serikali kimya kimya, ambapo msiofahamu utaratibu huo huwa upo kwa mliokuwepo bunge lililopita. Mheshimiwa Chenge yuko hapa. Iliundwa kamati kupitia kamati ya bajeti na ripoti mbili zikatoka. Moja inaitwa Chenge 1, nyingine inaitwa Chenge 2. Alikabidhiwa spika aliyekuwepo na yeye akakabidhi serikali kimya kimya. Sijui kama mnafahamu hata nini kiliandikwa zaidi ya wale wajumbe wa ile kamati. Lakini 30 walikuwa ni wajumbe wa kamati hiyo. Halafu ikawa imeisha. Utaratibu ni ule ule, lakini baada ya kukabidhi ikawa imeisha. Nimeileta, tumeweka hapo nje, tumewaambia Watanzania wote na tumeifikisha kwenye mamlaka, na mamlaka inachukua hatua. Eti kwa hayo yote bado tena ulaumiwe. Lakini walipeleka kimya kimya, wa kimya, ndio hayo mabunge hayo. Kwa hiyo atakwenda huko ataeleza Mheshimiwa Zitto na yeye naye amekuwa mtoro, sijui kuna nini huko Kigoma mjini, mjue mbunge wenu mtoro hapa bungeni. Spika hana taarifa zake, yuko wapi na anafanya nini, na hakika yuko Tanzania hii, lakini bungeni haji. Mlimchagua Kigoma asije hapa bungeni? La mwisho katika tunataka kuyasemea kidogo na Mheshimiwa Ali Saleh. Alisema jana, nilikuwa sipo, lakini leo kwenye taarifa ya upinzani nimeona amerudia tena kwenye utangulizi maneno yale yale. Ndo yale yale anayosema. Rafiki zangu wanapenda kweli kumtuhumu spika. Mimi nataka kusema hivi, hebu kila mtu mumstadi vizuri, mumfahamu. I'm a smart person up here. Really? Kwa hiyo unapokuja ujipange vizuri kidogo, sio tu ufikiri kwamba huu fupi huu. Mheshimiwa Saleh anasema kambi rasmi ya upinzani bungeni imesononeshwa na uamuzi wa Mheshimiwa Spika wa kuridhia. Uamuzi wa kuridhia ndio hallmark, yani ndio catchword. Uamuzi wa kuridhia, na ameendelea kulaumu sana humu ndani ya hotuba rasmi, na jana alisema humu ndani. Sasa niseme mimi hakuna uamuzi nilofanya wala hakuna kuridhia niliko kuridhia kuhusu mabadiliko ya uongozi wa CUF humu bungeni. Nadhani ni vizuri kuwa makini kidogo kama nilivyosema. Wajibu wangu mimi ni kutangaza. Mimi Mbowe akiniletea hapa nimemuondoa waziri kivuli fulani, nimemweka sijui fulani, mimi hapa natangaza tu. Yaani mimi huko kwenye kikao chenu cha Chadema huko kama au CUF, mimi mwalikwa. Mimi natangaza tu kwamba jamani kuna mabadiliko ni hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Sakaya ameniletea mabadiliko, mimi nimeyatangaza. Sasa wapi nimeridhia, wapi nimefanyaje mpaka mnaweka kwenye hotuba rasmi za kambi? Ndio maana nasema mwe mnajipanga jamani. Na hapa nachukua nafasi hii kutangaza tangazo lingine. Mwenyekiti wa kamati ya CUF Mheshimiwa Maftaha na Chuma anawatangazia wabunge wa CUF kikao leo ukumbi wa Msekwa mara tu baada ya kusitisha shughuli hizi mchana saa 7. Sasa nikitangaza msinituhumu, mimi natangaza. Ndio wajibu wangu. Sasa nani atangaze? La sivyo matangazo yenu na nyinyi msiniletee tu kwamba matangazo ya vyama sasa vya upinzani au vya kambi yasiwe yanatoka. Kwa hiyo uamuzi wangu ni kwamba portion hiyo huyu atakayesoma hii taarifa isisomwe. Lakini akiona ni busara aisome, aisome. Alafu na yeye kesho maadili, alafu tutaona njia ya jinsi ya kwenda. Maana nimesha watahadharisha tayari. Mkiona simzuii, akiona bora asome. Portion hiyo iko kwenye utangulizi. Akiona niliyosema ni sawa basi airuke.